KTN.
A 15-year-old boy, Solomon Kibia from Limuru, is receiving treatment at the Kenyatta National Hospital after being shot on the leg during the Saba Saba protests. His family says he was not participating in the protest but playing football with his friends. Githunguri Member of Parliament Gathoni Wamuchomba, while speaking at KNH, condemned the use of excessive force by the police. KTN's Chebet Birir was there and now reports.
15-year-old boy Solomon Njoroge, a grade 9 pupil, is lying in pain, his leg bandaged after being shot during the Sabasaba protests.
Wanaendanga kucheza mpira. Sasa mimi sikujua kama alikuwa ameenda huko. Kitu saa 11, saa 12 kasoro, nikapigiwa simu na huyu ndugu yake. Akaniambia ndugu brother yangu amepigwa risasi na amerushwa kwa gari.
Solomon was taken to Tigoni Sub-County Hospital and later to Limuru Sub-County Police Station, where he slept in the police cells. The next morning, Solomon was reportedly taken to court, where he was to be charged for vandalism.
Wakaanza kuniuliza, sasa huyu mtoto wako tunataka kumpatia free board, na tukimpatia free board bado utamleta hapa kotini, hapa polisi tarehe 17 mwezi hii. Wakaniambia utaenda na yeye. Nikamwambia mimi naweza enda na yeye, lakini siwezi mtoa hapa nimpeleke nyumbani, labda nimpeleke hospitali.
John is a widower. He lost his wife more than 2 years ago. Now he is the mother and father of his 4 children. Were it not for a well-wisher who footed their transport bills to the hospital, the story would have been different. Githunguri MP Gathoni Wamuchomba has condemned President Ruto's government for abuse of power on citizens, especially children.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Hapana, hiyo mchezo watu waache.
Hata kama ni nchi anataka kulinda, ajue maisha ya watoto hao pia ni maisha ambayo iko na maana. Kwa hivyo I want to strongly condemn the extreme violence meted on these children. Hata mkoloni ambaye alidhulumu Kenya hakudhulumu watoto. Hatujawahi ona vita ya mkoloni ambayo inadhulumu watoto. Hatujaona vita za kikabila zinadhulumu watoto. Kwa hivyo I want to ask the leadership of this country to be very careful on how they treat those children.
According to KNHCR, more than 30 people were killed in the Sabasaba protests, while more than 400 children and adults continue to be treated for injuries.
Wale watoto nimeona hapa, nimeona watoto 9 ambao wamepigwa risasi. Na hao watoto 6 nasema wale watoto ambao wako na risasi na ni underage, yani hawajafikisha miaka ya adult. Na kwa hao 9 nimeona mmoja ako 6.5 years na ako na risasi 2, alipigwa moja mkono na ingine mguu, na alipigwa kule Kiserian.
I think the action of shooting him in order to neutralize him is overboard and excess. They should have apprehended him if indeed he had done any wrong, taken him, produced him before a court of law within the 24 hours that are provided for in the Constitution.
Chief, nikapiga mpaka nikapata namba yako.
The Constitution of Kenya guarantees the right to peaceful assembly, but today many Kenyans are questioning whether it is safe to exercise that right. Chebet Birir, KTN, Kenyatta National Hospital in Nairobi.
And on that